Mara nyingi dunia hutufanya tuwe na kumbukumbu nzuri na maridhawa kwa yale Mungu aliyotubarikia. Hakika kuna baadhi ya viumbe wamepewa uwezo mkubwa sana wa kuchanganua mambo mbalimbali kama alivyo binadamu. Hivi wangapi wanamfahamu Kasuku? Hivi ni kweli Kasuku ana uwezo wa kuimba au kuiga sauti ya kitu chochote? Naomba maoni yako juu ya ndege huyu. Naitwa Ngalima Arbashil, ni mwandishi pia msimuliaji wa makala hii. Inasadikika dunia ina zaidi ya ndege 10,000. Kati ya aina ya ndege hao, leo tumchambue na kumchimba ndege Kasuku. Kwanza kabisa, Kasuku ni ndege anayefugika, hivyo kama ungependa ushuhudie burudani yake, ishi naye ndani. Ndege huyu anapatikana zaidi katika ukanda wa kitropiko kila kona ya dunia, hivyo Kasuku katika kanda hizo hupatikana bila wasiwasi wowote ule. Kasuku utapomuona, cha kwanza utagundua mdomo wake ni wa tofauti na midomo ya ndege wengine. Yeye mdomo wake umejikunja mithili ya kisu cha kufyekea mpunga vile vya Morogoro. Kunje kidole chako kuonesha ishara ya kinyongo, basi ndivyo mdomo wake hulivyo bwana mkubwa. Licha ya Kasuku kuwa na mdomo uliojikunja, pia miguu yake ni mikakamavu mno, mithili ya vijiti vya mpingo ambavyo humsaidia katika harakati zake za hapa na pale. Na pia miguu hiyo ni madhubuti kwa mikiki yoyote ile. Manyoya yake ni ya kuvutia sana kutokana na rangi yake ya kuvutia kulingana na jamii aliyokuwa amerithi rangi hiyo. Mfano, kuna wenye rangi nyekundu, samawati, uzurungi, kijani kama ile ya Yanga, hata manjano pia. Kuna wenye rangi mchanganyiko, yani zaidi ya rangi moja, na inamfanya awe ni ndege mwenye mvuto kiaina yake. Kila unapomwona Kasuku, hakika ni sharobaro sana, yani msafi wa kuvutia. Kama Kasuku angelikuwa ni mtu, sisi tungelimuita barobaro wa kisasa. Rangi zao ni angavu sana na mikia yao ni mirefu mithili ya fagio zuri la kufagilia asubuhi na mapema. Na huichezesha mikia hiyo muda wote, hali ambayo inaashiria Kasuku ni kiumbe mwenye furaha muda wote. Hawa jamaa wapo katika mchanganyiko wa jamii zaidi ya 290 na wapo katika aina za makundi makuu 86 tu. Kwa mfano, binadamu tupo wengi na makabila ni tofauti tofauti sana, lakini tumegawanyika katika aina kadhaa ya makundi, mfano wa Afrika, Wazungu, wa China na Waarabu. Nadhani umenielewa jamaa yangu hapo. Hebu nisikupoteze. Aina za kasuku zipo nyingi sana. Kwa mfano, kuna bag na kuna cockatiel. Hawa ndio wanaoweza kuishi na binadamu bila shida yoyote ile. Na vile vile kuna cherelo. Huyu ana uwivu wa kupitiliza rafiki yangu. Yani ole wako umsaliti, hakika utalia sana bro. Kuna baadhi ya kasuku huwa na maumbo makubwa mfano wa njiwa, na wengine maumbo yao ni madogo mfano wa ndege chiriku. I think tumeelewana bwana anko. Kasuku anapenda sana kula vijidudu, wanyama wadogo, matunda na mbegu za mazao. Kama ilivyo kwa binadamu hutofautiana sana. Kuna binadamu wenye roho nzuri na pia wenye roho ngumu kama za wale majambazi sugu kabisa. Na kasuku pia wana tabia zao, lakini hapa tabia zao ni za tofauti sana kwa asilimia nyingi na binadamu, kwani mara nyingi hufanana. Hii inapelekea wawe katika kundi moja. Kasuku ni ndege wa tofauti sana na ndege wengine, kwani kasuku hupenda kuimba na kucheza nyimbo mbalimbali ambazo huwa anaziiga pindi anapozisikia muda wote wa siku zake. Siku usishangae kasuku akiimba yope bwana mkubwa, na hapo atacheza kwelikweli yoyope kama Inos B mwenyewe anavyoicheza. Kama utaitwa kasuku, ujue wewe ni mzee wa kukopi na kupesti, yani bendera fata upepo bwana mkubwa. Jamii zote za kasuku hutaga mayai, ila wengine hutagia katika viota vya juu ya miti mirefu sana, na wengineo hutaga chini ya ardhi ili kujihakikishia usalama wao unakuwa mkubwa zaidi dhidi ya maadui yao, mfano nyoka wadogo wanaokula mayai hayo. Kasuku pia ni ndege mwenye mapenzi ya dhati. Usichokijua ni kwamba dume huishi na jike lake maishani mwake mote bila kutoka nje ya ndoa yao. Binadamu, hebu tuige mfano wa kasuku bwana. Tuache kutoka hapa kwenda pale, ili mradi tu kutafuta furaha ya maisha yetu. Hakika kasuku ni kiumbe cha ajabu sana. Cha kwanza hutafuta chakula pamoja, na baada ya hapo huimba na kucheza pamoja. Pia kasuku ni mtaalamu wa kubembeleza. Aisee, madai yao hawataki stress hawa wadudu. Kasuku wengi huzaliana kipindi jike anapopandisha joto lake la mwili. Basi hapa jike huonesha vituko vyake kwa dume lake ili tu aweze kupandwa. Huregeza macho yake kama amekunywa bia mbili hivi za barimi, huku akirembua, na dume lake hubadili mwendo kama anaenda kisharobalo zaidi. Basi baada ya hapo mambo huwa mambo, Na siku chache mbeleni kasuku jike hutaga mayai yake. Hiyo ni kwa sababu dume anaonesha ukakamavu kwamba yeye ni kidume. Kila kiumbe kina mbwembwe zake. Sasa mpaka kasuku anarembua, unafikiri binadamu usiporembua atakupenda nani? Kwa kawaida kasuku dume humwimbia kasuku jike na kucheza mbele yake. Jike akiona hivyo anaona uthamani mkubwa aliyokuwa na dume wake. Michezo hiyo huwakilisha upendo wa dhati kati yao. Tujaribu kwenda hifadhini mazee, tukawaone ndege hawa wenye upendo mkubwa sana rafiki zangu. Jike hutaga mayai 2 hadi 8 kutokana na maumbile, ila cha ajabu wale wadogo ndio wanaotaga mayai mengi zaidi. Inakadiriwa mayai 5 mpaka 8, ila wale wakubwa hususan wanaopatikana ukanda wa Ulaya hutaga mayai 2 mpaka 3. Kasuku wa nchini Australia pia wana vituko vyao vikubwa sana. Huchimba mashimo marefu kabisa kwenda chini, na baada ya hapo huanza kuonesha utashi wao wa hali ya juu kwa kuchukua nyasi za aina mbalimbali huipeleka katika mashimo yao. Pia kasuku wastani wake wa kuishi, yani life expectancy, kwa miaka 70 mpaka 80. Hivyo ukimwona kasuku bwana mkubwa usimdharau kwa kuona umbo lake, huenda kayaona mengi sana duniani kushinda wewe. Msalimie kasuku, hata shikamoo yake mpe ndugu yangu. Na pia huanza kutamia akiwa na miaka 2 mpaka 5. Cha masikitiko zaidi, anapofika miaka 50 huchoka sana na nguvu humuishia, kitendo ambacho kinamfanya ashambuliwe na maadui zake wowote wanaomkabili mbele yake. Inasemekana kasuku wa kwanza kuishi miaka mingi aliishi nchini New Zealand. Aliishi kwa takribani miaka 104. Kama wewe ni mfugaji wa kasuku, basi jiandae kwa wivu wa kasuku. Kasuku ana wivu uliopitiliza sana, na wageni wapya wakija katika nyumba yako, kasuku atawafukuza kwa kadiri awezavyo. Akishindwa ataanza kuimba nyimbo za huzuni kama zile za Alikiba Midioka. Ataanza kumpiga huyo adui kwa kumng'ata. Huyo ndio kasuku bwana. Na mimi sina la ziada, kikubwa ni uhai tu. Naomba twende tukawaone ndege hawa jamani. Naitwa Ngalima, tukutane siku nyingine.